Life Fitness. Showtime.
Baina Mazola, Sadiki Momba.
Mambo vipi?
Da, safi vipi hali kaka?
Inakuwaje?
Fresh kwema.
Vipi kuhusiana na maandalizi kuhusiana na mechi yako kesho?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo tumepima, tuko salama salimini, maandalizi yangu yamefanyika vizuri. Tulikuwa kambini Ifakara, tukapokelewa na viongozi wakubwa kule Ifakara, tukapewa gharama kubwa na viongozi. Tumekaa kambi vizuri. Kwa hiyo nimejiandaa vitu mechi vizuri mpaka leo siku ya kupima niko vizuri. Kwa hiyo naomba tu wadau wangu kesho tiketi sije zikaisha, tiketi shilingi 3000. Wangechukua leo kabisa. Ningeomba wangechukua leo, maana kwa kesho inaweza zikaisha bure. Maana hii mechi ni kubwa, mimi na watu wengi Mbezi, Malamba na watu Manzese, si unajua kwa hiyo na watu wengi. Kwa hiyo wachukua tu tiketi mapema ili wawahi kazi. Yule mtoto kayakanyaga, karukaruka, kayakuta. Mechi kama ilikuwa mechi kwa ya muda mrefu. Lakini mtoto karukaruka sasa kayakuta mpaka leo tumepima, najua mechi uhakika. Maana mtoto huyu sio mechi ya kwanza kucheza naye, hii kwa mechi ya pili. Lakini si tukaa majanga tu hapa na pale. Lakini kwa hii mpaka nimepima hadi kila kitu. Kesho kazi ipo. Naomba
Okay, lakini wewe ni bondia wa muda mrefu sana toka kina Enza kina Miyeyusho. Unajiandaaje kwa kukabiliana na mabondia ambao ni chipukizi wanachipukia kwa hivi sasa?
kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mzoefu sana. Ni mzoefu afu na mwalimu mzuri. Kwa hiyo mwalimu wangu la Majaa ni mwalimu bora, naweza nikasema hivyo. Sababu katika mechi ya 54 mimi nimepigwa mechi mbili. Francis Miyeyusho, marehemu Habibu Mganda. Na sio Miyeyusho yule babu wanampiga sasa hivi hadi wao wanamaliza naye watoto. Francis ukatoka mpiga Mbwana Matumla na Mbwana Matumla akampiga Francis. Ndio mimi Francis nacheza naye. Sio Francis yule kila mtu anasema wanajokotea tu. Kwa hiyo bondia sijapigwa kina Cosmas Cheka sio kina nani, mimi nishaburuza. Mechi nyingi nimepita kwa watu wagumu, nimepita. Kwa hiyo mimi ni bondia mzoefu na namshukuru watu niliokuwa nao gym na Bibu Pengo na Mfaume Mfaume na Kasusu. Kwa hiyo sparring yao wenyewe tulifika kambini huko, sio sparring ile mechi. Maana watu wanataka sifa. Watu wanakupopoa kweli. Huyo Mfaume na mechi yake tarehe 26, haelewi huyo Pengo na mechi yake Sauzi. Haelewi. Kwa hiyo da ilikuwa mechi, sio sparring.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Baina Mazola, ameshamaliza kupima uzito kwa ajili ya pambano lake uwanja wa Kines, yeye na Sadiki Momba itakalochezwa siku ya kesho. Kazi kazi, Baina, mambo vipi?
Poa poa poa.
Habari ya maandalizi?
Bwana, mazoezi hapo vizuri.
Vipi kuhusiana na mechi ya kesho, unatuambiaje?
Yaani sitaki kuongea sana, lakini mechi ya kesho kwamba najua kabisa kwamba hata kama leo ingekuwa leo ni ushindi mapema tu, haiwezi kufika hata raundi ya tatu.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na kwamba Sadiki Momba ni bondia wa muda mrefu sana, nadhani unamjua. Je, umejiandaaje kukabiliana na mabondia ambao ni wakongwe hali ya kuwa wewe ni chipukizi?
Nishapiga bondia muda mrefu, japo na mwenyewe bondia muda mrefu, nipo kwenye game tangu 2001. Lakini nilikuwa bado hujafika huko, nishafika sasa hivi, lakini kutokana na yeye njaa zake zimemfuata, njaa zake zimemponza mpaka kaja kukutana Simba Mazola ajue kabisa analiwa.
Kazi kazi. Kocha, mambo vipi?
Mambo fresh mwanangu.
Inakuwaje mzazi respect, tuambie kuhusiana na mechi ya kesho.
Hapa bwana, mpaka sasa hivi tulipofikia tunasubiri tu kazi tufanye. Kwa sasa hivi Sadiki Momba ni mkata kuni, kaenda kukata kuni kumi kakutana na Simba mwenye njaa. Kesho mtaona onyesho la Simba anavyokula nyama. Watanzania wengi hamjawahi kukata tiketi kumwangalia Simba anavyokulaga nyama, mnaonaga tu kwenye TV. Njooni mkate tiketi kiingilio 3000 pale muangalie Simba anavyokula nyama. Sadiki Momba ni nyama. Namshukuru Mwenyezi Mungu nafunga mwaka kwa mechi rahisi kama hii. Hivyo Kazi zinaendelea.
Kazi kazi.
Maandalizi yako mazuri na hizi ni shamra shamra tu, na tunawataka Tanzania au tunawaomba Tanzania, Peak Time walikuwa hawatuangushi.
Wamekuwa wakifurika katika matukio yetu. Kama unavyoona hii tukio dogo tu hapa, lakini limeleta umati mkubwa wa watu. Kwa hiyo kesho kwa kiingilio cha shilingi 3000 watu wawahi mapema. Tunataka kuanza mapema mpaka kufika saa 4 usiku shughuli hiyo imemalizika. Kwa hiyo watu waje kufika mapema, mapambano yetu yaanze mapema, shangwe ziwe mapema. Kiingilio cha shilingi 3000 ni kiingilio cha kawaida sana kwa mashabiki wa ngumi. Hizi ni sherehe za wana masumbwi. Hizi ni sherehe za wadau wa ngumi. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa ngumi kweli, hauna sababu ya kukaa nyumbani, njoo pamoja tusherehekee kuanzia kesho Kinesi na tarehe 26 Next Door Arena. Viingilio ni vidogo vya kuwezesha kila mtu ili tusherehekee pamoja. Mapambano yatakuwa 7, lakini kubwa ni ubishani ni kati ya Baina Mazola na Sadiki Momba. Ni pambano ambalo limeahirishwa kwa takriban miaka 4, lakini sasa limekuja kutokea 2020. Kwa hiyo twende tukaone huu ubishani mkubwa uliopo, tuone nani anakata mzizi wa fitina kati yao baada ya miaka 4 kukaa pambano kutofanyika. Mapambano yanaanza saa 12:30 jioni na Kinesi pale Shekilango ndio mapambano yanatarajia kufanyika pale. Kwa hiyo watu wawahi mapema, tuje tuangalie ngumi mapema, turudi nyumbani mapema.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.